Leo tukianza na gazeti la Majira ambalo limebeba habari kubwa inayosema wingu zito kupotea msaidizi wa Mbowe na Chadema taasisi za serikali wapewa saa 72, na habari nyingine ikisema Ded Mbozi afichua chanzo tatizo la rushwa, NEC CCM yapewa hoja nzito ni ile ya tathmini ya uchaguzi mkuu 2015. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo lina habari inayosema utafiti mikoa minane hatari kuishi, ni tathmini ya ripoti ya haki za binadamu. Ripoti mpya ya mwanika Jecha Zanzibar, CCM kuwasaka watiifu wa Lowassa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo, ambapo tukiangalia gazeti la Mtanzania, CCM yaumiza vichwa kura kushuka 2015, majina ya wasaliti kufikishwa NEC, Rais Magufuli kuamua hatima ya Kinana na Nape, mzee wa upako nitajizika mwenyewe, Sheikhe Ponda amtembelea Lema gerezani Arusha, ampa kauli ya ujasiri. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, kamati kuu ya kutana wasaliti kukiona. Na habari nyingine inasema Majaliwa mgeni rasmi baraza la Maulid Singida, Waitara afika kileleni mwa mlima Kilimanjaro, JPM azidi kupongezwa na wasomi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa inayosema Kinana bado yupo sana CCM, JPM aamua kumbakisha tena, ingizo jipya la uongozi kutangazwa leo. Ufisadi watikisa wanawake CCM, wakwepa kulipa kodi ya mabilioni TRA, katibu mkuu wa Goma kufafanua. Sheikhe Ponda atinga selo kumuona Lema. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo lina habari kubwa anasema mabadiliko CCM ya isubiri NEC, kilio cha wawekezaji kuhusu kodi cha izindua serikali, na Masauni tutaziandama NGOs zinazoeneza ushoga. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, habari yake kubwa inasema wasomi wafurahia kiama cha wapiga dili. Na kuna nukuu hapa ya Dr. Benson Bana akisema haya ni maendeleo makubwa wa Tanzania, tusikubali kupotoshwa na wachache wasiopenda maendeleo hasa katika ushindani wa kibiashara. Habari nyingine, machinga sasa kutumia viwanja vya Sabasaba, watoto watatu wafa wakiogelea bwawani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inasema CCM kupitia matukio ya uchaguzi wa 2015, na habari nyingine inasema TAKUKURU ya nusuru bilioni 45 kufuatia taarifa za rushwa zilizoripotiwa kati ya Januari hadi mwezi Septemba mwaka huu. Habari nyingine, ujenzi wa jumba kubwa la makumbusho ya historia ya binadamu la karibia kukamilika, ni habari kutoka kule Arusha. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News. Na sasa tuanze habari za michezo tukianza na gazeti hili la Daily News ambalo lina habari kubwa inayosema mabadiliko Simba yapata ushindi, ni kufuatia wanachama wa klabu hiyo kupitia mabadiliko ya kupitisha mabadiliko ya katiba. Habari nyingine ni kuhusu uwanja wa Taifa sasa kuwa katika uangalizi kufuatia serikali kujikita kutumia kamera za CCTV ipasavyo zilizowekwa ndani na nje ya uwanja huo ili kuwabaini wahalifu. Na FIFA yatuma rambirambi kwa kifo cha mchezaji wa Mbao FC. Timu ya TOC yateuliwa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inakwenda Tokyo 2020. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Habari Leo lina habari kubwa nasema mabadiliko ya pita Simba, Lwandamina awatuliza Yanga. Na habari nyingine, Tandao warejea TOC ya soda kiunsi chali. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Mo njia nyeupe Simba, na habari nyingine anasema Zanzibar yashika nafasi ya 4 baseball taifa, na Jamhuri yaituliza Mwenge dabi ya Wete. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Tanzania Daima, kimeeleweka Simba, mkutano mkuu waridhia mabadiliko, Mo sasa ashindwe mwenyewe. Waharibifu uwanja wa Taifa kitanzini ya soda kiunsi wa kwama TOC. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Uhuru, Simba wampa timu Mo, na habari nyingine anasema serikali yageukia vipaji mitaani, viroba vya ipoza Simba, Msama sina chuki na Rose Muhando.